Ilikuwa inaitwa makanisa ya kiroho. Mzee, ulisikia hilo jina eh? Yaani aliitwa Pentecost, ilikuwa inaitwa kanisa la kiroho. Kwani hao watu wanakaa na mambo ya dini, yani ya mwilini, hawaangalii utajiri, hawaangalii kuvaa, hawaangalii na dhambi. Ndio mama, yaani kushuka dhambi, kuweka kichwa tupu dhambi. Mwanamke lazima uunanii hivi, funge kabisa hivi vizuri kabisa kilemba, gauni lako walau liburutike huko chini. Ukitembea wewe hamna kutembea kwa fujo. Kuna miaka ilifika hata ukitembea hutakiwi kufanyafanya kwa nguvu hivi, utaua sisimizi. Tembea kwa adabu, mwendo wa kirokole. Mimi na mwenzangu tulikuwa tukitoka kwenye kazi zetu huko, mimi fundi umeme, mwenzangu ni fundi wa kuchokeleza. Hivyo hivyo tulivyotoka, umejaa vumbi kichwani, umejaa si kitu gani grisi, unaenda tu kanisani kwamba Bwana haangalii nini, anaangalia roho. Walikuwa walokole hao. Sawa, hayo mambo mengine yalikuwa ni udhaifu. Lakini leo Biblia inasema wala uasherati usitajwe kwenu, si unatajwa eh? Yaani mlokole kabisa, sika yule mna kitu kifimbo cheza yule. Uongo sasa. Ah, walokole waongo bwana. Mlokole mwongo. Alama tume. Wakati ule mtu akiokoka anajua Yesu anakuja muda mfupi ujao. Haina dhambi. Tena ikitokea amelala na dhambi, asubuhi mtamkuta kanisani. Amekuja kuungama. Atakao kuta wao, jamani, nimekosa mimi, nimemkosa Mungu nini? Nimemchapa mtoto. Mzee Paulo, ndio Pentekoste. Pentekoste ambayo unajadiliana na watu wakwambia bwana, huo halisia. Sio nini? Yaani tunaenda kwa kuona, yani kitu mpaka uone kwamba nikifanya hivi lazima kitokee hivi. Nikifanya hivi kitokee hivi. Hiyo bwana hiyo haipo bwana. Hiyo kitu hiyo bwana sio uhalisia. Unajua hayo mambo mengine hayo, hizo ndio imani za kijingajinga hizo. Haleluya. Uamsho wa Pentekoste ulilenga kumrudisha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tutajifunza kesho, tutapata historia ya nini vuguvugu lilivyoanza, la ilikuwaje, mambo gani yalifanyika. Haikuwa rahisi. Kwa miaka 200 watu wanatafuta ile vuguvugu, halikutokea dakika chache. Amina. Miaka mia ngapi? Maana yake sisi tunapaswa tuanze, alafu wajukuu zetu mwaka 2003 na ngapi? Sasa hivi ni 2000 na ngapi? 2100 ndio waone kile ambacho sisi tunakifanya sasa hivi. Wenzetu watumia miaka mia ngapi? Mwamsho ni maombi, kusoma neno, commitment. Na wakati huu wote viumbe vinatazamia, viumbe vina matarajio kwetu kwamba Mungu sasa atawadhihirisha wana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Na kwenye kudhihirishwa huko ni kudhihirishwa uhai wa kanisa. Kanisa lazima lifufuke. In fact tumeshaishi miaka ya uamsho. Sasa hivi Mungu anahitaji hatua nyingine, aina nyingine ya uamsho, sio huu tuliouzoea. Kuna namna Mungu anahitaji kuliamsha kanisa. Kuna namna Mungu anataka kuinua tena kwenye ulimwengu huu movement nyingine tofauti na hii ambayo sisi tunaimalizia. Sisi tunamalizia mzee, tunamalizia ni makombo tu haya. Amina. Yale ambayo wenzetu waliyatafuta miaka 2.